Sababu nikipata pia nafasi ya kushiriki matamasha mengine nje na nje ya Tanzania, kwa sababu kama nilishaalikwa mara mbili Marekani, walikuwa wana siku ya Mtanzania, wanaita Tanzania Day, ambayo ilikuwa inafanyika Texas, Dallas. Kwao nilisha alikwa kwenda kule mara mbili, na nikienda kule ninachoenda nacho ni mavazi ya Kiafrika. Kwa kama sijaenda na kanga, nguo imetengenezwa au kitenge. Kwa hiyo moja kwa moja tayari hapo nakuwa nimeshaitangaza nchi yangu, kwa sababu kwanza naenda pale kama Mtanzania na mavazi yangu yanakuwa yako within Kiafrika zaidi. Kwa hiyo ni moja ya kutangaza nchi yangu na kazi yangu.
Sawa sawa. Nani mavazi ni ubunifu na mavazi na mitindo ni tasnia ambayo inakuwa hasa kwa hii miaka ya hivi karibuni. Na pia wabunifu wameibuka na matamasha pia yameongezeka kiasi kwamba mnapata wasaa wa kuonesha kazi zenu. Lakini nadhani kwamba nini ambacho kinawakwamisha kwamba msiende mbele zaidi hapa mlipofikia?
Kwanza kabisa jamii yenyewe inabidi ikubali kazi za wabunifu wa Tanzania, kwa sababu kama unavyosema, yes, matamasha yamekuwa mengi sasa hivi, pia watu wanakuwa wanapata uelewa zaidi, kwa hata kazi zinakuwa zina ubora zaidi, maanake mpaka mtu wa nje aione atake kuvaa nguo ya mbunifu wa Tanzania, ina maana wamejiongeza. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tukubali vya kwetu. Tukishakubali vya kwetu inakuwa ni rahisi pia kupromote kazi zetu. Bado kwenye hatimiliki kwenye tasnia ya mavazi bado haipo. Kwa hiyo labda kama serikali au wizara husika inaweza ikaangalia kwa upande huo nini kifanyike, lakini so far kama BASATA wanashirikiana ni bega kwa bega, maana kama hiyo tamasha la Swahili Fashion Week, BASATA wanakuwepo mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yote. Kwa yes, unaweza kusema serikali ina support, na ndio maana pia unaona matamasha yanaongezeka, lakini kuna ndio hivyo vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa vitizamwe kwa makini zaidi, ili pia mbali ya kufanya kazi hapa Tanzania tuweze pia kutoka nje ya Tanzania na tukipata ushirikiano wa serikali.